Lakini kilichotokea na cha kufurahisha hivi karibuni ni zao la mbaazi pia. Mwaka jana mbaazi iliuzwa kwa shilingi 300 kwa kilo, lakini mwaka huu wakulima wameuza kwa 2000 na 2000 na kwa kilo. Sasa huu ndio mtindo tutakao kwenda nao kwenye mazao mengine pia.
Kwa kupitia uhamasishaji wa mbaazi tumefurahisha sana na mwamko mkubwa na jamii nzima kuhusu mapishi na vyakula vya mbaazi, na tumegundua kwamba watu walikuwa hawajui jinsi ya kupika mbaazi. Kwa hiyo mapishi ya mbaazi wameyapenda sana na hata yameongezeka, na hii tumeiona dhahiri tulipowapeleka wafanyabiashara kuonyesha hizi bidhaa za mbaazi kwenye sikukuu kama International Women Day, Sabasaba, Nane Nane. Watu wametoa comment ambazo ziko positive kabisa kuhusu mbaazi.
Tunashukuru kama wakulima wa mbaazi, tunashukuru sana Rikolto ambapo imetufungua, wametuletea mafunzo, wametupeleka semina, tumeenda semina kama 3-4 hivi kwa msimu huu wa 2023. Wametufundisha utumiaji wa mbaazi, manufaa ya mbaazi kwa ulaji wa ndani. Mwanzoni tulikuwa hatufahamu kama mbaazi ni chakula kizuri. Tumezoea sasa. Mimi personally nimezoea na nyumbani kwangu sasa hivi nimeacha stock ya kwangu. Nimeacha stock ya kwangu kama gunia 2 kwa ajili ya matumizi yangu. Sisi huku huwa tunawalisha watoto wetu mashuleni. Tunapeleka vyakula shuleni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo sasa badala ya kupeleka maharage sasa hivi tunapeleka mbaazi.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Nicolaus Stefano Fela, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kambi ya Simba. Sisi huku kwetu tunatumia mbaazi sana kwa sababu mbaazi ndio lishe ambayo wazazi wanaichangia, kila mtoto anatoa kilo 5. Kwa hiyo mbaazi hii imekuwa na msaada mkubwa sana kwa wazazi kwa sababu watoto wanapata lishe iliyo bora, na chakula hiki wanakula kila siku, kila siku wanapata mbaazi, wanachanganya pamoja na mahindi. Kwa hiyo ni chakula ambacho ni kizuri kwa sababu kinawasaidia wanafunzi. Lakini pia pende kuishukuru sana taasisi ya Rikolto ambayo iliona shule yetu ya msingi Kambi ya Simba inafaa kuwa sehemu ya kuweza kutusaidia. Nakumbuka walikuja walitufundisha namna bora ya kuweza kupika mbaazi hizi, lakini pia walitusaidia wakatupa gunia la kilo 100 za mbaazi ambazo ilikuwa ni msaada mkubwa sana katika shule yetu. Lakini sambamba na hiyo wametuletea ghala ya kuhifadhia mbaazi ambapo sasa
Sawa. Naitwa Dr. John Lucian Mahu, ni mwenyekiti wa halmashauri hii ya Karatu. Napenda sana kuwakaribisha ninyi katika wilaya yetu. Kuhusu zao la mbaazi, kwa kweli mwaka huu wananchi wamebahatika sana. Kwanza mbaazi imeiva kwa wingi, lakini vile vile na bei iko juu sana. Kwa hiyo wananchi wamepata mavuno, lakini vile vile wamepata pesa ya kutosha. Sasa hivi wanajenga nyumba zao, wengine wamenunua magari, wengine matrekta tayari kwa ajili ya kilimo cha msimu unaofuata. Kwa kweli namshukuru sana pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anakazana sana kutafuta masoko.
Hata kitabu nilichoandika kina mapishi 20, lakini yako zaidi ya mapishi 20. Sisi mapishi ambazo tumeyagawa kwa aina mbili, kwa watu wa size ya kati, lakini kuna mapishi ya mbaazi kwa ajili ya hoteli za kitalii tu, kwa sababu kulingana na vifaa walivyo navyo. Kwa hiyo tumebuni na sasa hivi tunaandika kitabu kwa ajili ya mapishi ya mbaazi kwa ajili ya hoteli ya kitalii. Kwa hiyo mapishi ya mbaazi yako mengi sana. Sasa hivi kwenye hoteli za kitalii tunatengeneza pizza inayotokana na mbaazi. Tunatengeneza keki ambayo tunaita pigeon pea coffee cake. Tunachanganya na kahawa, inapata keki moja nzuri sana.
Naona iko safi sana.
Kwanza nitoe shukrani kwa niaba ya Rikota, nitoe shukrani kwa Trust ya MDT, Agriculture Market Development Trust, kwa ajili ya kutupatia pesa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa mbaazi. Na huu mradi wa mbaazi tunautekeleza kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza kutekeleza ni kwamba baada ya kuyumba soko la India, sababu mwanzoni mbaazi yote ilikuwa inauzwa India, na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba Wahindi wamejua au wametambua umuhimu wa mbaazi na virutubisho vilivyopo vya lishe. Kwa mfano kuna protini ya kutosha kabisa ukilinganisha na maharage, na upande mwingine maharage bei yake ni kubwa zaidi ya mbaazi. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa jamii ya Kitanzania kuweza kutumia hiyo fursa ya kutumia mbaazi ili waweze kupata virutubisho muhimu kwa miili ya watoto pamoja na jamii nzima. Lakini hata hivyo niseme kwamba kutokana na kuyumba kwa soko la mbaazi huko India, ndio ndio ilipelekea huu mradi kuanza. Na soko la mbaazi liliyumba mwaka 2017, na kwa sababu kule India walizalisha mbaazi ya kutosha sana kiasi ambacho serikali ya India ilianza kuzuia kupeleka mbaazi kule ili kuweza kuwakinga au kwa protect wakulima wao waweze kuuza kwa bei nzuri. Na hivyo basi ilipelekea hata mbaazi kuuzwa kwa shilingi 200, 100 kwa kilo, na ili hata wakulima wengine hawakuvuna mbaazi kwa sababu bei ilikuwa ni ndogo sana. Lakini tunashukuru kwamba kupitia mradi tunajenga ulaji wa ndani kwamba watu wanaweza kula mbaazi, and then baadaye hata kama soko likitokea, kwa mfano kama mwaka huu mbaazi imekuwa na bei kubwa kabisa, lakini ina maana kwamba kama kulikuwepo na ulaji wa ndani bei ingeongezeka zaidi, kwa sababu demand inakuwa kubwa zaidi, na hii pressure ya kula ndani itaongeza nini? Itaendelea kuongeza bei. Na hata kama soko litagoma kabisa, soko la India kama alipo, bado taasisi za ndani, kwa mfano mahoteli, mahospitali, shule za msingi, shule za sekondari, magereza na kadhalika, wanaweza vile vile kununua hizo mbaazi wakazila hapa hapa nchini ili kuweza kuleta virutubisho kwa jamii nzima.
Nimepita nimeona ndugu zangu vishamba vidogo vidogo vya mbaazi. Ni mbaazi ni vishamba vidogo vidogo. Niombe sana, ongezeni mashamba ya mbaazi. Soko lipo, na kwa sababu tumeanza na bei nzuri mwaka huu, inshallah bei itakwenda kubakia hivyo na.